Nawasalimia katika jina lake Yesu Kristo. Hamjambo. Kwa mara ingine tunataka kuingia katika somo letu la Biblia, tuweze kujifunza juu ya hatua ya imani, hatua ya imani kama ilivyokuwa ikionyeshwa wiki hii kuanzia siku ya Jumamosi jioni mpaka siku ya kesho jioni. Ni vizuri tuweze kuangalia hii hatua ya imani na vile ambavyo Yesu Kristo ametufunza yeye mwenyewe, vile watu waliweza kuchukua hatua ya imani na vile na sisi wakati huu wa mwisho tunafaa kuchukua hii hatua ili tuelezee wengine juu ya kurudi kwake kwa mara ya pili Yesu Kristo. Kabla ya kuendelea tuweze kumshukuru Mungu na kumuomba aweze kutuongoza. Mungu wetu na Baba yetu uishiye juu mbinguni, sifa na shukrani zikurudie. Asanti kwa wakati mwema ambao umetupatia ili tuweze kuingia katika neno lako takatifu, ili liweze nalo kutuangazia kupitia kwa Roho wako Mtakatifu, ambaye tunaomba uweze kumshukisha juu yetu, ili aweze kutuangazia na kutufunza vile ambavyo tunafaa na tunaweza kuchukua hatua ya imani. Sifa zikurudie. Tuomba mapenzi yako yatimizwe sasa na hata milele zote. Na ni katika jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Majina yangu ni Stanley Kamura, na kabla ya kuingia katika funzo letu tuweze kuingia katika fungu la kukariri ambalo lilikuwa linatoka kitabu cha Wafilipi. Wafilipi ni 2 kuanzia aya ya 5 mpaka aya ya 7. Nayo ilikuwa inasema hivi: Iweni na nia iyo hiyo, iweni na nia iyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kama kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Nitarudia tena, iweni na nia iyo hiyo ndani yenu, ambao ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Basi tunapoangalia hili jambo ama wiki hii yote tumekuwa tukiangalia hili jambo la kuchukua hatua, ni kwamba kitu cha kwanza ambacho tuliweza kujifunza na tutaendelea kujifunza tu kwa mustasari sasa ni kuratibu mwendo. Na Yesu Kristo ndiye ataweza kutufunza juu ya kuratibu mwendo. Yeye alikuwa namna gani katika hili jambo, ama yeye anapotuita ili tuchukue hatua kumuelekea na kujifunza kutoka kwake, alikuwa wa namna gani au tabia yake ilikuwa gani. Jambo la pili ambalo tutaweza kujifunza ni ama kuangalia katika Biblia ni wale ambao waliweza kuchukua hatua za kwanza, kina Petro, Yohana na hata Mathayo. Walichukua, walitoka wapi na walisikiaje waliposikia mwito? Je, walichukua hatua hiyo namna gani? Na jambo la tatu ambalo tutaweza kujifunza pia ama kuangalia katika Biblia ni kulifikia lengo. Tutalifikiaje lengo? Naye ambaye anaweza kutufunza juu ya kulifikia lengo ni Paulo pia, ambaye aliweza kujifunza kutoka kwake Yesu Kristo. Na jambo lingine ni kuratibu mwendo upya. Je, tunaweza kuwa tumefikia? Hapana, tunaweza chukua kuratibu mwendo upya. Na hapa ndipo tunaona Yesu Kristo akimuuliza mmoja ambaye tutakuja kumwangalia, sitaki kumtaja jina, unanipenda? Na kama unanipenda, je, utafanya kazi gani? Na tunaona akimpea ile kazi atakayoifanya kama anampenda Yesu Kristo. Na jambo la mwisho ambalo tutakuwa tukijifunza ama tumekuwa tukijifunza hapa tu ni kufanya mustasari tusikizane, ni hatua za upendo na furaha ya kushiriki huu upendo.
Basi tunaona ya kwamba hatua ya imani ni lazima ili kusudi tuweze kugundua furaha ambayo ni sehemu ya utume na kuleta marafiki kwa Yesu. Yesu alituonyesha njia kwa kupitia mfano wake yeye mwenyewe, na tutaangalia hili jambo. Yesu alituonyesha njia kwa kupitia mfano wake yeye. Hii ni njia ambayo watu wengine tayari wameshaipitia. Hata yeye mwenyewe anasema mimi ndimi njia na atakaye na aje kwangu. Furaha haijatengenezwa kwa ajili ya zawadi ya mwishoni, lakini pia ni sehemu ya njia hii. Unapokuwa katika njia hii, unakuwa na hii furaha na unapata na pia na zawadi, baraka ambazo Mungu wetu hututilia kwa ajili ya kuwa pamoja naye na kufanya mapenzi yake. Tunajisikia furaha tunapowaona wengine wakimpokea Yesu kama mwokozi wao, na hiyo ni baraka moja ya neema kuu yake Mwenyezi Mungu anapotuonyesha ama anapotutuma sisi tuwapee watu neno lake, na badala ya kupeana injili kama tulivyoona ujumbe ambao uko tuliouona wiki iliyopita, ni kwamba baada ya kupeana huu ujumbe sisi tunagojea naye Mungu hutenda, kwa sababu sisi jambo letu ni kupeana ujumbe, kugeuza watu na au kuwabadili kutokana na njia zao ni mambo yake Mwenyezi Mungu. Basi hebu tuingie katika kuratibu mwendo. Katika hili jambo la kuratibu mwendo ndipo tunaingia katika kitabu cha Wafilipi. Waraka wa Wafilipi ni sura ya 2 aya yake ya 5 inasema hivi: iweni na nia iyo hiyo ndani yenu ambao ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Yaani tunaombwa jambo nzuri hapa kwamba tuwe na nia ama nia yetu sasa iwe imebadilishwa, na tunajua mbadilishaji ni Yesu mwenyewe, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi chochote, hatuwezi kujibadilisha, hatuwezi kujiokoa, hatuwezi kufanya chochote, hatuwezi hata kujipa uhai ama uzima. Pia na nia yetu inafaa ifanane na ile ilikuwamo ndani ya Kristo Yesu. Kwa nini? Yesu alikuwa ni Mungu, Yesu ni Mungu, lakini aliamua kuweka hadhi yake pembeni alipoacha nafasi yake mbinguni kama mfalme wa ulimwengu na kuwa mwanadamu. Hebu tuweze kusoma katika kitabu cha Wafilipi tena. Wafilipi sasa tutaanzia 6 mpaka 7 tusikie vile alivyofanya. Inasema hivi, 6 aya ya 6 inasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Basi tunaona ya kwamba hapo mwanzo yeye alikuwa mbinguni, na alipokuwa mbinguni akaja duniani, na alipoonekana ulimwengu akawa ni mwanadamu. Hakuzaliwa kama mtu mashuhuri, lakini mtumishi mnyenyekevu. Tukiangalia, najua watu wote wanaelewa hadithi ya kuzaliwa kwake ama jambo la historia ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Sitaita hadithi kwa sababu za hadithi ni jambo baya, ni jina baya kutumia, lakini historia ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo, vile alivyozaliwa na kulazwa katika hori la ng'ombe, na vile alivyotembelewa na watu wa chini kabisa ambao ni mamajusi, na pia wale ambao walikuwa ni kama maskini, walikuwa ni walishaji wa kondoo. Lakini hata hivyo yeye alikuja Akawa kama mtumishi zaidi, akaweza kuwa mnyenyekevu na alikwenda mbali zaidi. Alitii kabisa mapenzi ya Mungu akiwa tayari kufa msalabani kwa sababu anatupenda. Hebu tuangalie aya yake ya 8 ya hiki kitabu uweze kuona vile alivyoendelea. Inasema hivi aya ya 8, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekesha akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hivyo aliendelea kunyenyekea, na kwa sababu ya upendo huo usio na ubinafsi, Mungu, tunaambiwa hii ni sasa ni aya ya 9 ya hicho kitabu cha Wafilipi sura ya 2. Aya ya 9 inaendelea kusema hivi: kwa sababu ya upendo huo usio na ubinafsi, Mungu amemtukuza sana na kumpa jina lililo juu ya kila jina. Walakini furaha yake kuu haikuwa kurejeshewa utukufu kwake, lakini kwamba kitabu cha Isaia ni 55 aya yake ya 11. Haja yake ilikuwa nini? Ilikuwa kwamba ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika, na ataridhika. Yaani ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na ataweza kuridhika na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atafanya wengi kuwa wenye haki. Na ndiyo maana tulipokuwa tunaanza nimesema ya kwamba sisi hatuna haki, hatuna haki sisi, bali ni kwa neema ya Mungu aliweza kutupatia mwanaye mtakatifu Yesu Kristo, ili ndani yake tuweze kuhesabiwa haki kwa hiyo haki yake, ambaye tukimuamini anakuwa ndani yetu nasi ndani yake. Naye atayachukua maovu yao, atawahesabia haki yake na kuchukua uovu wao. Mungu asifiwe. Tunaona ya kwamba basi hiyo ndio itakayo kuwa furaha yake, kuona kazi ya roho yake, na vivyo ataweza kuridhika. Tunapomfuata hatua za imani ya Yesu, furaha yetu kubwa itakuwa kuwaona watu wakitoa maisha yao kwa Mwokozi wetu na kuishi maisha ya milele na Yesu pia. Jambo lingine ni kwamba hatua za kwanza ama hatua ya kwanza katika kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu tunapoingia katika sura yake ya 4 na aya yake ni ya 20 inasema hivi: mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Unajua, Andrea, Petero na Yohana na Yakobo wao walikuwa wamemfuata Yesu kwa muda fulani, kisha waliitwa kuifanya. Wao walikuwa wanamfuata, lakini hakuwa amewaita bado. Lakini Yesu aliwaambia kitu kimoja. Hebu tuingie katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu, tuanzie aya ya 19 mpaka 20, tusikie hili jambo. Kitabu ni cha, wacha nione tena, kitabu cha Mathayo tukianzia 19, anawaambia ya kwamba kujeni munifuate, nami nitawafanya wavuvi wa watu. Kwa hivyo aliwahimiza waache kuvua samaki na kuwa wavuvi wa watu. Na wao mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata.
Hili ni jambo la kuona, ni kama ukiitwa leo uachane na kazi yako ambayo ilikuwa inakupatia chakula cha kila siku, halafu unamfuata yule amekuacha. Waliacha kile kitu na wakaamua kujitoa wao wenyewe kushiriki katika upendo wa Yesu Kristo. Tena kulikuwa na Mlawi mmoja, jina yake ni Mathayo. Alikuwa mtu mwingine ambaye Yesu Kristo alimuita kuacha kila kitu, kila kitu. Yesu alijua hamu ya moyo wake na alimuhimisha abadilishe maisha ya raha lakini yasiyoridhisha kwa maisha yake yaliyojaa kusudi na kuridhika. Kwa hivyo Yesu Kristo aliweza kumuita ili aweze kuyaacha yale maisha alikuwa anaishi ambao haikuwa inaonyesha raha, ambao haikuwa inaridhisha, ili aje kwa maisha ile ambayo maisha yale ambao ndani yake Yesu Kristo yataweza kumridhisha. Na alipoitwa yeye pia aliweza kumfuata Yesu Kristo. Unaweza ona hili jambo katika kitabu cha Mathayo, Mathayo Mtakatifu, aya yake ni ya 9:9. Ebu ni sura ya 9:9. Ebu tuanzie kitabu cha Mathayo tuweze kusoma hizi mambo tumesoma kidogo hapa kuhusu hawa wanafunzi walioitwa mara wakamfuata Yesu na kuziacha nyavu zao, na tuweze kusoma juu ya kitabu cha kusoma juu ya Mathayo ambaye aliweza pia kumfuata Yesu Kristo, na tuweze kuona ni vipi tunaweza kujifunza tunaposikia mwito. Katika kitabu cha Mathayo 4 aya ni ya 19 mpaka 20 tunasoma, tunasikia hivi: akawaambia, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Hao ni hao wavuvi wa samaki, kina Andrea, Petero na Yohana. Nao mwito wa pili unatoka kwake wakati Yesu Kristo alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo. Akamwambia, nifuate. Naye huyu alipoitwa, tunaambiwa akaondoka, akamfuata. Hao ni wale watu waliosikia mwito na hawakuweza kujibu jambo lolote, wakaweza kumfuata Yesu mara ile. Hatua za kwanza, hatua ambazo kwa imani waliacha kila kitu na wakamfuata Yesu Kristo ili waweze kuenenda pamoja naye. Jambo na vile tunaambiwa hapa ni kwamba pia sisi kama vile wao walivyochukua hatua za kwanza ama hatua ya kwanza wakaweza kufuata, vivyo hivyo na sisi ndivyo tunavyoweza kuishi ama kuacha, ndivyo tunaweza kuacha kila kitu na tuweze kumfuata Yesu Kristo. Sisi pia tunataka kuishi kwa kitu chenye faida. Na kitu chenye faida ni kigani? Ni kile ambacho kitatupa maisha ya milele. Kwa kusudi kubwa bora. Tunataka kuishi kwa kitu chenye faida, kwa kusudi kubwa pia bora, kubwa na tena bora. Kwa hivyo, jibu wito wa Kristo na uweze kumfuata. Na mimi pia nijibu wito wake Yesu Kristo, na pia kwa sababu ya faida ambayo nitapata na kusudi kubwa bora ambayo nitaweza kuiona, ni kwamba niweze nami pia kumfuata Kristo na wito wake na kuweza kuendelea ndani yake. Mungu wetu atusaidie tunapofanya hili, au tunapofanya hii hatua ya kumfuata Yesu Kristo, tukikumbuka ya kwamba ameamini kuwa nasi hata mwisho wa dahari. Kwa hivyo tukimfuata hatutamremea, bali ataweza kuwa pamoja nasi, hatutakuwa mzigo kwake, bali atatusaidia kulingana na agano lake. Basi tutaweza kulifikia lengo.
Jambo ama fungu ambalo tumepewa hapa la kutuangazia ni fungu ambalo linatoka katika kitabu cha waraka wa pili wa Timotheo, imeandikwa na Paulo. Waraka wa pili wa Timotheo sura yake ni ya 4 aya ya 7 inasema hivi: nimevipiga vita vilivyo nzuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Unajua hii inaitwa hatua ya imani. Na Paulo anatuambia hapa, imani nimeilinda. Kwa hivyo unachukua hatua, halafu unaenda na hii imani, ukiilinda mpaka ufikie mahali ambapo ni mwisho ama mahali ambapo ulikuwa umelenga. Nani wangemchagua? Unajua hili jambo ni la mshangao. Huyu ambaye anaandika hivi alikuwa anaitwa Sauli, ama alikuwa anaitwa Sauli, mahali pengine anaitwa Paulo. Na swali linakuja hivi, nani angeweza kumchagua adui wake, ama ni watu wangapi wangeweza kuwachagua maadui zao wakubwa kuwa wajumbe au mjumbe? Kwa sababu Paulo tunajua alikuwa mjumbe wa kuharibu ama kuua ama kufyeka kanisa, lakini sasa ametumwa kuwa mjumbe wa kuliangazia neno kwa watu wengine. Na tunaambiwa ya kwamba Paulo, kama vile tunavyo historia yake, ni mfano wa mtu ambaye hatungemchagua. Sisi kama ni sisi tungeambiwa na roho ya wanadamu, hatungeweza kumchagua. Na ndio maana tunaambiwa lazima, ama ndio tumefunzwa na jambo la kwanza kumwangalia Yesu Kristo, ambaye yeye aliyekuwa na namna ya Mungu aliweza kujishusha mpaka akawa kama mtumwa. Na sisi sasa tunapoigiwa na hiyo nia yake Yesu Kristo, hatutamuona Paulo, hatungemuona Paulo kama muuaji, tungemuona kama mtu ambaye akiombewa, mtu ambaye kama Mungu angembadilisha, na pia aliweza kumbadilisha, angeweza kufanya kazi juu kuu ya Injili ambayo aliweza kuitekeleza. Lakini sisi kabla ya kupewa haki naye Yesu Kristo, ama kabla ya kuchukua hatua ya imani, hatungempenda kamwe. Hata hatungependa kusikia kwamba atakuwa na wokovu ndani yake. Lakini Yesu Kristo alifanya hivyo. Je, ni kwa jinsi gani watu wasiotarajiwa wangeweza kuwa wainjilisti wakubwa? Mwanaume aliyekuwa kama vile unaona kuna watu ambao walikuwa wanadharauliwa. Paulo alikuwa anaogofya na alikuwa anaogopwa. Wakristo walikuwa wanasikia anaenda sehemu hii, mji huu, wanamkimbia, wanaenda mji mkubwa. Hebu fikiria mwanaume aliyekuwa na mapepo. Tuliweza kujifunza katika lesoni za kwanza kwanza vile watu walivyokuwa wanamuona wanabadilisha njia. Hebu kumbuka mwanamke Msamaria alikuwa ni kahaba, kama vile alivyokuwa anaonekana ako na wanaume wangapi? 7, na hata yule aliyekuwa naye wakati huo hakuwa mwanamke mume wake. Angalia mtoza ushuru kama vile Mathayo. Hebu waangalie tena wavuvi jinsi vile hawana elimu. Hebu angalia jambo lingine kama vile hao wote wamekuwa ni watu ambao baadaye wamekuwa wafuasi wake Kristo na wamekuwa wa Kristo. Na pia hata siku ya leo, hebu fikiria hata wewe mwenyewe ambaye unamfuata Kristo vile ulivyokuwa kabla ya kumjua Yesu Kristo. Hata wengine ambao umewahi hubiria, ambao kabla ama mbeleni hawakuwa Wakristo, walikuwa na tabia zao za kidunia, lakini Mungu kwa ajili ya wema wake na neema yake amewaita na amewafanya watu wakuwa na tabia ya uungu na tabia ya kuweza kuleta wengine zizini mwake Mwenyezi Mungu. Neema ya Mungu iliwabadilisha mioyo yao, imetubadilisha mioyo yetu pia. Ndipo wakawajitolea kusema maajabu ambayo Mungu alikuwa amewatendea maishani mwao. Je, wewe hata unapoenda kupelekea watu Injili, kunayo maajabu ambao Mungu ameweza kukutendea? Na ni kweli kunayo. Utaweza kuyatoa kama ushuhuda na wengine waweze kumjua Mungu kwamba yeye anaweza kumtendea pia, kwa sababu yeye aliye mwaminifu na ambaye anatuita tuwe waaminifu, yeye ni mwaminifu zaidi. Paulo kamwe hakuacha kukimbia kulifuata lengo tangu alipokutana na Yesu. Alitoa maisha yake yote kuihubiri ama kuhubiri Injili, na akaendelea hivyo mpaka dakika ya mwisho. Ndipo hapa katika kitabu cha Timotheo wa pili aya sura yake ni ya 4 aya ya 7 anasema, nimevipiga vita vilivyo nzuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mungu wetu aweza kutusaidia na sisi ili tuweze kuenenda mwendo ulio mwema na imani tuweze kuilinda mpaka siku ya mwisho. Basi ni kwa njia hizi gani tutaweza kuratibu mwendo upya? Kwa sababu saa zingine mwendo unakuwa mgumu, tunafifia, lakini ni kwa njia gani tutaweza kuratibu mwendo upya? Upya unakuja kwa jinsi gani? Hebu tuangalie kitabu ni cha Yohana. Yohana Injili sura yake ni ya 21 aya ya 17. Tunaona maneno haya, akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petero alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetabua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Nitarudia, akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petero alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetabua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Petero alikuwa ametenda dhambi kuu, na sisi zote tunajua ile dhambi Petero aliweza kutenda. Lililo kuu ni kwamba amepewa onyo ya kwamba ataweza kumukana Yesu Kristo, lakini akaona kama tu ni kama alichukua hili jambo tu kama kimzahazaha, lakini Yesu akamwambia, na tutasoma hiki kitabu cha Mariko. Hebu kwanza hata ni vyema tuingie katika hicho kitabu cha Mariko. Alikuwa amemkana Yesu Kristo. Alijisikia kutoweza kuwaeleza wengine habari za Yesu tena. Kwa hivyo hata alipomkana Yesu Kristo, tunaona ni kama kuna mahali ilifika akaweza hata kufa moyo kabisa. Hebu tuingie katika kitabu cha Mariko. Mariko sura yake ni ya 14, sura yake ya 66 mpaka 82. Inasema hivi: na Petro alikuwa chini behewani, akaja mmoja wa vijakazi wa kuhani mkuu, akamuona Petero akikota moto, akamkazia macho, akasema, wewe nawe ulikuwapo pamoja na yule Mnazareti Yesu. Akakana akasema, sijui wala sisikii unavyosema wewe. Akatoka nje hata ukumbini, jogoo akawika. Mara na yule kijakazi akamuona tena, akaanza tena kumwambia. Oh, nitarudia hiyo sura ya 69. Na yule kijakazi akamuona tena, akaanza tena kuwaambia waliosimama pale, huyu ni mmoja wao. Akasema tena, kitambo kidogo tena, akakana tena, yani Paulo amekana tena. Kitambo kidogo tena, wale waliosimama pale wakamwambia Petero, hakika u mmoja wao, kwa sababu u Mgalilaya wewe? Yaani wewe umetoka sehemu moja huko Galilaya na hao. Akaanza kulaani na kuwapiza, simjui mtu huyu mnayemnena. Na mara jogoo akawika mara ya pili. Petero akalikumbuka lile neno aliloambiwa na Yesu, kabla ya kuwika jogoo mara mbili utanikana mara tatu. Na alipofikiri akalia. Hili ni jambo ambalo liliweza kumhuzunisha Petero. Lakini tukumbuke ya kwamba tunaongea juu ya kuratibu mwendo upya. Je, Yesu Kristo atatuacha? Ni kwamba hata hivyo Yesu aliujua moyo wa Petero. Alijua kwamba Petero bado anampenda licha ya kumkana awali. Ndiyo maana aliomba na kukiri hadharani upendo kwake mara tatu. Yesu alirejesha kujiamini kwa Petero na akampa utume. Alimpa utume gani? Alimwambia alichunge kanisa lake na kuhubiri Injili. Hiyo ni kuonyesha upendo wake kwa vitendo. Yawezekana umemkana kwa matendo yako zaidi ya mara moja. Habari njema ni kwamba neema bado inapatikana na Mungu bado hajakuacha wewe. Bado kuna nafasi katika kazi yake kwako ikiwa uko tayari. Mungu anakuita, atakuratibu upya. Mwenendo wako utaweza kuratibiwa upya. Vile tu Mungu anataka, fanya hatua ya imani. Fanya hatua ya imani. Mungu atakuwa na wewe hata milele zote. Jambo lingine ambalo tunaona hapa ni katika ni juu hatua za upendo. Hatua za upendo zakaa namna gani? Kwa sababu tumeona hatua ya imani. Sasa hatua za upendo nazo zinakaa namna gani? Kwa sababu lazima tuwe na upendo. Imani vile inatufunza ni juu ya upendo wa ajabu ambao ulikuja kwetu kwa neema. Huu upendo nao tukiwa nao utakuwa namna gani? Inasema hivi, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 aya ya 16 inasema hivi: katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Yeye ambaye ametuita alitoa uhai wetu kwa ajili yetu. Tukaweza baada ya kumjua kulifahamu pendo, kwamba pia na sisi tunaweza kufanya vile vile ambavyo aliweza kufanya. Yesu alimrejesha Petero na kumruhusu kujisikia mwenye furaha kuu katika maisha haya. Kuona roho zikiokolewa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hili ni jambo la furaha. Hili ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba roho zingine zinaokolewa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hivyo kufunza Injili inakuwa kitu cha raha, inakuwa kitu kinachochemka kwetu kama maji ya uzima inavyoweza kububujika kutoka nyoyo zetu. Petero aliona matunda ya kwanza ya mahubiri yake katika siku ya Pentekosto. Na hili jambo unaweza lisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia aya ya 14 mpaka sura ya 41. Mambo ya ajabu, watu wengi waliweza kuingia zizini mwake Yesu Kristo kwa njia ya imani, wakaweza kubatizwa. Petero alitumia upendo aliokuwa ameukiri mbele ya Kristo na wanafunzi wake. Na jambo lingine tunaona ni kwamba Petero ilibidi alipe gharama kwa upendo na furaha hiyo mwishowe. Aliweza pia kupoteza maisha yake. Hebu tuangalie kitabu cha Yohana sura ya 21, tuanzie aya ya 18 mpaka 19. Inasema hivi: Akasema, amin, amin nakuambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakavyo mtukuza Mungu. Naye akiisha kusema hayo, akamwambia, nifuate. Hayo ni maneno Yesu Kristo aliweza kumwambia Petero. Na tunaona baadaye Yohana alielezea kwamba upendo, haya ni maneno Yesu Kristo aliweza kumwambia Yohana. Na tunaona baadaye Yohana alielezea kwamba upendo ulioweza kujumuisha kujitoa. Kujitoa namna gani? Kujitoa dhabihu isiyo na ubinafsi ambayo haitarajii malipo yoyote. Huu ni upendo wa ajabu ambao unajitoa kabisa, dhabihu isiyo na ubinafsi. Huku ni kujitoa kwa njia ya kipekee. Hujioni tena, bali na tena hutarajii malipo yoyote, bali unatarajia malipo ya Mwenyezi Mungu. Ni malipo ya namna gani? Kuona wengine wameweza kuwa wanafunzi, wameweza kuokolewa kwa neema, wameweza kuitikia mwito na kuchukua hatua sio tu za upendo, bali ni hata hatua za imani. Kwa kweli, siku ambayo tutaishi na Yesu na wale waliookolewa pamoja na wale ambao walikutana na Yesu kupitia sisi, hatutatilia maanani chochote tulichokifanya katika dunia hii ya zamani kama dhabihu. Kumfuata Yesu hadi mwisho kunastahili. Mungu wetu aweze kutusaidia, aweze kutuwezesha tunapofanya hizi hatua. Hatua za imani, hatua ya imani na pia hatua za upendo, kwa sababu bila upendo hatuwezi chochote. Hebu tuangalie neno la mwisho hapa kutoka kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume, katika ukurasa wake wa 547. Ni kitabu kizuri sana, nacho kinasema hivi: baada ya kushuka kwa Roho Mtakatifu, wanafunzi walipokwenda kumtangaza Mwokozi aliye hai, hamu yao ilikuwa moja tu, wokovu wa roho. Walifurahi katika utamu wa ushirika na watakatifu. Walikuwa wapole, wenye fikira, wenye kujikana, walio tayari kujitoa mhanga kwa lolote kwa ajili ya kweli. Katika ushirika wao wa kila siku, wao kwa wao, walifunua upendo ambao Kristo alikuwa amewaamuru juu yao. Kwa maneno na matendo yasiyo na ubinafsi, walijitahidi kuwasha upendo huu katika mioyo mingine. Na sisi pia Mungu wetu na atusaidie, na tunapopokea Roho wake Mtakatifu tuweze kuenenda kama wanafunzi walivyoweza kuenenda katika siku ya Pentekoste, kuweza kufurahia katika utamu wa ushirika na watakatifu, na bila kujirudi au bila kujitia katika ubinafsi, Tuweze kuenenda tukishirikisha watu wote neno lake Mungu ama neno la Injili, ili waweze kuchukua hatua ya imani na zaidi waweze kumjua Kristo na upendo wake na wema wake, ili waweze kuishi ndani yake. Mungu wetu azidi kutubariki, Mungu wetu azidi kutuangazia. Tumshukuru. Sifa na shukrani zikurudie Mungu wetu. Asanti kwa neema yako. Asanti kwa wema na utukufu wa jina lako. Asanti kwa wito wako ambao unatupatia kila siku hata saa hizi. Tuomba uzidi kutuangazia na kutuwezesha sasa na hata milele zote. Hatuna nguvu, wewe una nguvu. Hatuna wema, wewe una wema. Tusaidie na utuwezeshe. Nazo sifa na shukrani zikurudie, na mapenzi yako yaweze kutimizwa kwetu sasa na milele zote. Na ni katika jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amen.